Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka wadau wa mazingira kushirikiana na serikali katika kupambana na changamoto za athari za kimazingira zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu.
Kwa kushirikiana na nyinyi, naamini kwamba tunaweza mengine tukayatatua au tukaona tunaweza kutoka hapa leo tukaenda hatua nyingine. Tumekuja kwa ajili ya kuona ni kwa kiasi gani tunaweza kushirikiana katika kuboresha lile ambalo tunaweza tukaliboresha, katika kutatua changamoto, lakini na katika kujipanga vizuri zaidi.
Mheshimiwa Makamu amesema hayo akiwa katika ziara ya kimazingira katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Mheshimiwa Othman ameviagiza vyombo vinavyosimamia rasilimali za ardhi kukaa pamoja na kuandaa mpango bora juu ya upatikanaji na uchimbaji bila kuwepo na uharibifu mkubwa wa mazingira, sambamba na kuzingatia usalama wa wachimbaji.
Pale ajali kutokea ni mara moja, na maeneo ya namna hii yapo mengi. Utasema wenyewe wataalamu, lakini bwana, kitu ambacho hukijui undani wake huwezi kuwa na utaalamu nacho. Kwa hivyo angalau tukiwa na maeneo maalum yametengwa kwamba hapa bwana, sasa hivi ndio pachimbwe mawe, na inawezekana sio moja, pengine maeneo hata kama ni mawili, matatu, manne. Lakini tunajua kwamba sasa hivi tunaelekeza nguvu zetu pahala fulani.
Akitoa ufafanuzi juu ya changamoto mbalimbali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Salum Mkuya amesema kwa wadau wa mazingira ikiwemo wenye viwanda wanayo fursa ya kuomba mikopo benki ili kutatua changamoto zao zinazowakabili.
Mngeangalia mapato yenu na gharama zenu, ili mkisha kutengeneza hiyo document yetu kama business plan, basi huko kwenye financial institutions ikiwemo mabenki na sehemu nyingine fedha za kuinvest zinapatikana. Tunahitaji sana mashine kama hizi, zitatusaidia sisi kwa upande wetu, lakini vile vile kwenu nyie, kwa sababu kwa serikali tuseme iweze kuwapa incentive kwa kupunguza kodi, ina maana kuna maeneo sasa serikali inabidi ipunguze, lakini kumbe nyinyi mnaweza mkawa na potential kubwa mkitengeneza business plan nzuri, na tukiona kwamba hii biashara inalipa kwa sababu inachangia uchumi, basi bila shaka fedha hizo mtaji zitakuwa zinapatikana katika kila eneo.
Akieleza changamoto zao, Bwana Ali Makame Issa ambaye pia ni mmiliki wa kiwanda cha usafirishaji wa vyuma chakavu ameiomba serikali kuwapunguzia wingi wa kodi pamoja na kuandaliwa eneo rafiki kwa kazi hizo.
Kwanza kuhakikisha kwamba tunatumia kibali kimoja tu cha ZEMA kwa utaratibu ambao kwa mtakuwa nao, lakini jengine kuwe na maeneo maalum ya kuweza kufanya biashara hii, kwa sababu maeneo pamoja na kwamba tuna eneo hili lakini hayajakuwa rafiki kimazingira.
Mheshimiwa Makamu akiambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Katibu Mkuu wa wizara hiyo, wakurugenzi wa idara ya mazingira pamoja na mamlaka ya mazingira walitembelea maeneo mbalimbali wakiwemo Chuini, Masingini, Kisakasaka, Fumba, Nyamanzi, Migombani na Shangani. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Mimi Julius Joseph Masabo, katibu wa habari na uenezi kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana, napenda kuwatakia Icon TV heri na fanaka wanapoelekea kusherehekea sikukuu yao ya kutimiza miaka 5 ya kuihabarisha Tanzania, miaka 5 ya kuihabarisha dunia, miaka 5 ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi kwa taifa letu. Mimi kama kijana nafarijika kuona timu ya vijana wa Icon TV wakifanya kazi kubwa ya kuihabarisha Tanzania na dunia kwa ujumla. Happy birthday Icon TV.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.